Broadcasters and Distributors Forum. Hili ni jukwaa kubwa la kwanza na la kipekee Africa Mashariki ambalo limelenga kuwakutanisha wazalishaji wa kazi za maudhui, wasambazaji na wahusika wa kurusha kazi zao sehemu husika na ili kuwafikia walengwa mbalimbali ndani na nje ya nchi. Jukwaa hili limeanza leo tarehe 28 ya mwezi wa 11 ambalo litadumu ndani ya siku tatu mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2018 na limezinduliwa rasmi na Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe.
Mimi na matarajio makubwa sana na jukwaa hili kwa sababu naongoza sekta ambayo ina mabadiliko makubwa sana upande wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Sasa mabadiliko makubwa kuweza kuyakabili si serikali tu, lazima ushirikiano uwepo kati ya serikali na sekta binafsi. Nilifurahi sana nilipoona vijana wa Clouds Productions wamekuja wanashirikiana na bodi yangu ya filamu. Nikasema sasa huu ndio mwanzo mzuri, lazima tushirikiane kuweza kupambana. Na mimi leo natarajia kwamba vijana wangu watafaidika katika kuboresha weledi wao, katika kuandaa maudhui, katika kuyasambaza, tupate pia uzoefu wa watu wengine. Lakini mimi nategemea kwamba hata watengenezaji wa vifaa tunavyotumia, maana sisi ni tegemezi, tunasubiri mwenzetu atutengenezee vifaa ndio tuvitumie. Hatujui vifaa vipi feki, vifaa vipi vinaweza kuvitumia kwa muda mrefu vikatufaa zaidi. Kwa hiyo tukiboresha maeneo yote haya, maudhui yetu tunayoyatoa hapa yanapata soko kubwa, sio tu ndani na hata nje ya nchi. Lakini kwa sasa tuna hitilafu hizi ndogo ndogo, tunaenda vizuri sana, tunazalisha maudhui nyingi sana, nafikiri wa pili baada ya Nigeria, lakini inayopata soko ni chache. Kwa nini? Kwa sababu ya weledi. Pili, kwa sababu vifaa tunavyotumia vinaweza kuwa sio vizuri sana. Lakini ukiangalia vijana nyie mnajitutumua huko, mnatafuta mikopo, mnanunua vifaa kwa bei kubwa, lakini kumbe ungeweza kununua vitatu, vinne, vitano au kimoja bora cha ukameka 10. Kwa hiyo mkutano wa leo, jukwaa la leo ambao tutakaa siku tatu hapa, litatusaidia sana kuwasiliana wenzetu, kubadilishana mawazo, tufanye nini kusonga mbele.
Asante sana.
Asante sana.
Harakati za Bongo.
Yo.